Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi tumeuona, tumekagua, tuna maelekezo au maagizo kidogo, na mengine atakuwa ni maswali muhusika itatakiwa yajibu katika hadhara hii, wote wapate kuyasikia. Ehe. Jambo la kwanza ni ndugu wananchi, hili gari lipo kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri ya mji Njombe, na kazi yake ni kukusanya au kuchukua taka na kwenda kuzidampo, kuzipeleka mahali husika. Swali kwa muhusika, kuna makusanyo ya fedha kiasi ambayo inatakiwa kila kaya iwe inalipa. Ndugu wananchi, kweli si kweli? Sasa vipi kwa ile kaya ambayo inakuwa haina uwezo wa kulipa hicho kiasi cha fedha? Nimeambiwa ni kiasi cha shilingi 1000 kwa kila kaya, na kwa wale ndugu zetu wamiliki wa maduka au wafanyabiashara, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, wanalipa shilingi 3000. Je, kwa wale wasiolipa au wasiokuwa na uwezo wa kulipa hicho kiasi cha fedha wanachukuliwa hatua gani? Anajibu mkurugenzi.
Nashukuru mbio za Mwenge. Kwa wale ambao wanakuwa hawawezi kulipa au saa nyingine inawezekana wakawa wanakaidi kulipa, huwa tuna sheria ndogo za halmashauri. Kupitia sheria ndogo huwa wanalazimika, wanawajibika na wanalipa kwa kiasi cha fedha, kwa sababu ni 1000 kwa mwezi mzima. Tunaamini kwa mwananchi, hata kama ni hali ya chini, kukusanya hata kila siku mpaka kwa mwezi ifike 1000 kwa kaya, tunaamini kwamba inaweza kupatikana. Kwa wale ambao wanakaidi tu kwa hali tu ya kawaida, tuna sheria ndogo za halmashauri na tunawajibisha kwenye hilo.
Jambo jingine, Mwenge ukakagua ukatambua dereva wa hili gari mkataba wake hatujauona, na hili gari liko chini ya halmashauri, gari ipo ndani ya serikali. Sasa kama hatujaona mkataba wake na ni dereva anaendesha gari la serikali, vipi ikitokea kesho na kesho kutwa dereva akatokomea na gari au ikatokea incident yoyote, inakuwaje hapo? Na swala jingine, tumemwona dereva mmoja, sisi ni binadamu sio mbwa, kuna kuugua, inakuwaje?
Kwa dereva ambao wanaendesha magari ya kuzolea taka katika halmashauri ya mji Njombe wana mikataba, na pia nimemweleza mhusika wa idara aweze kuleta huo mkataba wake, kwa sababu mikataba ipo, kwa sababu tuna magari mengine ambayo yanazolea taka. Na hapa tu ilikuwa ni dereva ambaye amekuja kuonyeshea kwa ajili ya hii sio mhusika ambaye atakuwa anaendesha hili gari. Kama ikiwa ni mhusika haina shida, lakini madereva wote wana mikataba. Ndio, kwa halmashauri, kwa sababu tuna trucks nyingine.
Baada ya majibu hayo mazuri kutoka kwa kiongozi wetu wa halmashauri, sasa Mwenge wa Uhuru unazindua mradi huu tayari kwa matumizi ya halmashauri, na message kwa wananchi, hakikisheni mji wetu unakuwa safi, unaendelea kupendeza na kumelemeta, kwani gari la taka lipo. Weka kazi yako kusanya taka, weka mahali inapotakiwa iziwekwe, gari litakuja kuchukua na kupeleka mahali inapotakiwa zipelekwe. Sawa ndugu zangu? Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Tutunze mazingira.
Njombe oye! Sijasikia huku wananchi na huku sijasikia. Njombe oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, ndugu yetu Sahil, Mheshimiwa viongozi wengine, kwa sababu ya muda itifaki imezingatiwa. Nipende kusema machache. Kwanza, tumepita kwenye vituo vinne ambavyo vimekaguliwa. Nawashukuru sana viongozi wa mbio za Mwenge. Ukaguzi mpaka sasa unaonyesha kwamba Njombe tunafanya vizuri. Kuna mambo madogo ya hapa na pale ambayo wameyaona, lakini ni changamoto za kawaida. Lakini la pili, kwa sababu sitapata nafasi ya kuongea, nipende kushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa nafasi ya kuwa watu wa kwanza kuanzisha mbio za Mwenge.
Mwenge huu umeanzia Njombe, ina maana kubwa kwetu sisi, umekuja na neema. Kweli si kweli? Tumeona neema. Nimemsikia mzee mmoja pale anasema mwaka huu mwenge ameukubali. Mwenge ameukubali. Ndugu zangu, kama ilivyosemwa, atasema hapa, lakini na mimi nasema kazi ya mbunge ni kupigania mambo mengi, hasa maendeleo. Ni kazi ambayo imenituma, lakini ili niweze kufanikisha nakopigania maendeleo na rasilimali zile Njombe, wanaangalia na wingi wa watu, wingi wa watu wa Njombe, na tunalinganishwa na watu wa mikoa mingine. Tuna nafasi sasa wana Njombe, tarehe 14 mwezi Agosti ya kuhesabiwa tukafahamika tuko wangapi, ili itusaidie kupigana zaidi kuleta maendeleo Njombe na rasilimali fedha na watu hapa Njombe. Tukiwa hatuko wengi, lakini tunataka mambo mengi, wenzetu watatukadiria kwa uchache wetu. Kwa hiyo mimi niwaombe hiyo tarehe tujitokeze kwa wingi sana kuhakikisha tunakwenda kuhesabiwa, na kama una ndugu ambao wanafanya biashara wanakwenda maeneo mengine, Mbeya, Morogoro, Dar es Salaam, waombe sana ule usiku waamkie hapa ili sensa iwakute hapa, ili ujumbe huu wa mwenge wa sensa tuwe tumeutekeleza kwa matendo. Ndugu zangu, niwashukuru tena viongozi wa mwenge na nawashukuru kunipa nafasi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.